Magari oye! Dokta Mwinyi safi! Asompenda Masamia ajitoe, asompenda Bahuseni ajitoe, asoipenda CCM ajitoe. Tuna imani na rais wetu, tuna imani na Bahuseni. Bahuseni kweli kweli, Bahuseni kweli kweli. Vijana moto moto, asante sana. Kwanza ninasalimia enyi adhira jamia, kwa mila za asilia wazee walituambia, shikamo na watolea, kuitikia ni vyema, na mlio wa makamu salamu ya kupokea. Mwenyeji mkoa wetu, hongera uko makini, umeviweza viatu jembe la Baba Huseni. Ziko radhi roho zetu, tupo salama mjini. Hongera bosi Kitwana, na kazi unaiweza. Mkuu wa mkoa oye, anatosha toshi. Karibu mgeni wetu Malindi jimboni kwetu, karibu kipenzi chetu, twasema kwa raha zetu. Karibu rais wetu Huseni mpenda watu, ya ilahi Mola wetu akupe afya sawia. Tupo leo kufungua maegesho ya magari, mjengo umetulia, yani ni pambe hatari. Malindi imetulia kama Ulaya kwa mbali, ndoto imeshatimia, sote tunajionea. Kwa sasa hakuna haja kupaki katika jua, tumepandishwa daraja, kivulini zitakuwa. Usalama umekuwa, maendeleo hatua. Hii taasisi yetu ina maono makubwa. Wako wapi walosema haiba tutachafua? Zilimwagika lawama, Malindi itapotea. Bahuseni ukasema mradi taendelea. Leo chuma kinang'ara, nao wanajionea. Ni mfuko wa hifadhi kwenye hili mmewini. Sina budi kuwasifu, munaongeza thamani. Hakuna ubabaifu jamani, shuhudieni. Kiko wazi kila kitu, mambo yenu ni sawia. ZSSF oye! Palipo msongamano ndio wao anafika, na huu ndio mfano Malindi walioweka. Wana makubwa maono, tena mbali mutafika. Na wafanya biashara leo wanafurahia.
Sherehe za Mapinduzi zimeakisi hakika, malengo yake ya wazi, miradi haina shaka. Malengo ya viongozi bado hayajapauka, malengo ya Mapinduzi huduma bora kwa wote.
Tupo wanjani, wana mafunzo tupo wanjani, na ngoma twaicheza tufurahani. Hoyawe Baba Hussein Mwinyi tumpongezeni, tufurahani hoyawe. Asema na mafunzo tupo wanjani, wana mafunzo tupo wanjani, na ngoma twaicheza tufurahani. Hoyawe Baba Hussein Mwinyi tumpongezeni. Leo na ngoma twaicheza tufurahani. Hoyawe Baba Hussein Mwinyi. Asema na mafunzo tupo wanjani, wana mafunzo tupo niwe, na ngoma twaicheza tufurahani. Hoyawe Baba Hussein Mwinyi tumponge aka.
Jimbo la Malindi safi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kutokana na muda basi naomba itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa, mimi na jambo moja tu ambalo hapo kwa mujibu wa dakika nilizopewa basi ningependa kulisema. Kwenye jimbo letu kushafanywa ziara nyingi tu za viongozi wakuu, makamu wa pili wa rais alivyokuja, lakini na viongozi wa chama na viongozi wengine wa chama na serikali waliokuja, tulikuwa tunawapa salamu wakuletee. Lakini kwa kuwa leo uko live hapa mbele yangu, basi hizo salamu nitakwambia hapa hapa. Wana jimbo la Malindi, wana CCM, wapenda maendeleo, kwa kweli wanakupongeza sana kwa utekelezaji wako mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeona ndani ya jimbo letu kuna miradi mikubwa umetufanyia, hospitali ya pale Lumumba, soko la samaki pale Malindi, ambao kwa kweli sio wa zamani tulikuwa tukenda unatafuta viatu uchwara uchwara na nguo zilizochoka choka ndo uende, lakini kwa siku hizi hata na suti na tai unaenda kununua samaki, kwa sababu kuko kusafi na soko la kisasa kabisa. Lakini ulioahidi wafanyabiashara kuwawekea mazingira bora ya biashara, umetujengea maduka pale mpaka imekuwa mengi na nagombaniwa na wafanyabiashara na mazuri. Kwa hiyo hili tunakupongeza sana tena sana. Lakini hatuna hofu wala wasiwasi kwa namna majengo haya yanavyopendeza na yanavyokuwa mazuri, na atazidi kung'ara barabara itakapomaliza itakapopendeza kutoka Mbwawani kwenda Mnazi Mmoja, lakini kutoka bandarini kwenda zake Bububu na Mkunazini kwenda zake maeneo ya Michenzani. Haya tunakupongeza, na hizi salamu wamenipa nikupe, na naamini sasa leo zimefika kwa sababu uko mbele yako. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Malindi oye! Ng'ara Malindi ng'ara! Mmemwona Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anang'ara hang'ari? Watamuweza hata wakiungana. Mheshimiwa Dr. Alhaj Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, natambua uwepo wa Jaji Mkuu pamoja na Katibu wa Uchumi na Fedha na wa viongozi wote mliokuwepo hapa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, mimi sina mingi ya kuzungumza kwa sababu tarehe 20 wakati unaweka jiwe la msingi niliyazungumza mengi hapo, na na imani yale niliyozungumza na mengine yalitoka kwa wananchi na zaidi waliokuwa wakitumia viwanja hivi vya Malindi na Mchangani. Lakini mimi niseme moja tu, Mheshimiwa, umetuheshimisha sana watu wa Malindi Na juzi ulipokuwa Mji Mkongwe, mazungumzo uliyozungumza pale, tuna imani kubwa sana wewe ni sehemu ya Mji Mkongwe. Na ninajua mimi kwa sababu hata wakati wa kampeni ulikuwa ukinishika mkono sehemu nyingine ukinipeleka, mimi mzaliwa Mji Mkongwe ulikuwa sizijui. Lakini hii yote inaonyesha wewe ni mtu wa watu, unawasikiliza watu na unawapenda watu. Tunakuomba endelee na msimamo huo huo, na sisi tunakwambia hatutoyumba, tuko pamoja na wewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Sisi hatuna budi tukushukuru kwa sababu tusiingie katika ile kundi ambalo Mwenyezi Mungu anakuwa hawapendi watu wale. Na Mwenyezi Mungu anasema fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Ukizipata neema za Mwenyezi Mungu zizungumze. Unaupiga mwingi kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi wa CCM, endelea na sisi tuko pamoja na wewe. CCM oye! Nani kama Dr. Hussein Mwinyi? Nani kama CCM? Mmemwona Komodo anatung'arisha tung'arishi. Mapinduzi! Mapinduzi! Mitano tena kwa nani? Asante sana Dr. Hussein Mwinyi, tunakupenda sana.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hamis Ramadhani Abdallah, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed, Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, ule mwakilishi wa Waziri wa Fedha, mawaziri wote mliopo hapa, Mheshimiwa Juma Makungu, Naibu Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, Injinia Zena Ahmed Said, Katibu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Dr. Juma Malik Akil, Mwakilishi wa Naibu Katibu Mkuu CCM Zanzibar Comrade Afadhali, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mwenyekiti wa Bodi ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF Dr. Huda Ahmed Yusuf, viongozi wote wa serikali, wakuu wa taasisi, wenye viti wa bodi ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii, wananchi, watendaji wenzangu, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama, amsha amsha na wote mliohudhuria, asalamu alaykum. Asante. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa na afya njema na kutuwezesha katika muda huu kukutana hapa katika viwanja hivi kwa lengo la kushiriki katika sherehe za ufunguzi wa mradi wa maegesho ya gari yaliyopo hapa katika shehia ya Mchangani, viwanja vya Malindi. Pili, tunakushukuru wewe binafsi Mheshimiwa kwa kukubali kwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Ni furaha na faraja kwetu siku ya leo kuona ufunguzi wa maegesho ya magari.
Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Hamis Ramadhan Abdallah Shaban, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Tawala za Mikoa na Idara Maalum Kaka Masud Ali Mohamed, Mheshimiwa Naibu Waziri Afisi ya Rais Fedha na Mipango Mr. Kakaangu Mheshimiwa Juma Makungu, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Zanzibar Dr. Mwinyi Talib Haji, lakini pia Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Zena Ahmed Said, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi kaka yangu Idrisa Kitwana, Mheshimiwa waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa manaibu mawaziri, mwenyekiti wa bodi ya ZSSF Dr. Huda, wafanyakazi wa ZSSF pamoja na Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, ndugu viongozi wa vyama vya siasa kiongozwa na mwakilishi wa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, masheha, Viongozi wa mtaa, mabibi na mabwana, vijana wa Amsha Amsha, wote mliohudhuria hapa, assalamu alaikum. Marhaba. Mheshimiwa, nina kazi ndogo sana. Protocol imenitaka nije nizungumze machache yanayoshabihiana na taarifa za kitaalamu ya jengo letu. Mheshimiwa, awali tena kama nilivyosema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii ya kufika hapa tukiwa wazima. Niseme kwamba ukumbi umechangamka kama unavyouona. Shauku hili lina tafsiri yake, na tafsiri yake jibu lake ni kwamba wananchi wameukubali huu mradi, lakini wananchi wamekubali juhudi zako za kuletea maendeleo Zanzibar. Hii haina shaka, anayetaka kukubali akubali, na asiyetaka kukubali na asiendelee kukubali kwenye hili.
Pata challenge sana wakati hapa tunajenga. Mkurugenzi alisema maneno haya, tukawa tunahangaika, tunashukuru. Hatimaye wananchi wa Malindi na viongozi wao wakakuelewa Mheshimiwa Rais. Tuwapigie makofi mengi wananchi wa. Nakumbuka kaka yangu Mohamed Ahmada naye mwanzo alikuwa hajaelewa elewa. Wenyewe tukawa tunanong'ona ndani ndani, kaka vipi? Leo kuyasikia maneno haya Mheshimiwa Mohamed Ahmad, kweli huyu kiongozi makini. Hongera sana mheshimiwa. Na ndio inavyokuwa wakati mwingine mnatofautiana, mnakubaliana kutokukubaliana, alafu mnakubaliana. Siku ya siku ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Hongera mheshimiwa mwakilishi na hongera sana mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima, na leo hii mchana huu tutakuwa iko hapa kwenye jambo muhimu sana. Lakini pili ni kushukuru wewe kwa dhati, kwa dhati kwa namna ambavyo unatuongoza Zanzibar. Ama kweli tumebahatika, umekuja wakati sahihi. Zanzibar ilikuwa inamtafuta mtu sahihi kwa wakati sahihi. Mheshimiwa, taarifa ya kitaalamu imesema, lakini maneno mengi yamesemwa kwamba miradi hii ambayo inafanywa ni kutokana na maono yako. Kabla tulikuwa tunashuhudia haya kwenye TV ama watu wakisafiri waje watuhadisie, lakini alhamdulillah sasa tunayaona Zanzibar. Baada ya maskuli ya gorofa, mahospitali ya gorofa, kwa sasa mpaka magari yatakayo juu ya gorofa. Mheshimiwa Rais, kwa namna hii watu wa namna mbili watakukumbuka. Wale wananchi waliokuwa wanategemea mazuri watakukumbuka kwa sababu umeacha alama. Lakini na wale waliokuwa wametegemea labda usingeweza kufanya kitu pia watakukumbuka kwa sababu umefilisi ajenda zao. Na Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako cha miaka 4, na hichi nadhani wengi kati yetu tutakuwa tumejifunza kivitendo na tutakiendeleza baada ya kuondoka, ni mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni uzalendo. Mheshimiwa Rais, nilivyoambiwa kwamba mzalendo ni yule anayependa mwenziwe, anayependa nchi yake na yupo tayari kujitoa saa zote kwa maslahi ya nchi. Mheshimiwa, hili unalifanya kivitendo. Haya ambayo umeyafanya wengi wanasema, lakini wakikaa pembeni wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Umeonesha uzalendo kwa vitendo. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, ni nidhamu. Umekuwa ukisisitiza hii, sisi wasaidizi wako mara nyingi umekuwa ukituambia usimdhulumu mtu, haki yake mpeni, kila aliyekuwa anastahili kupewa haki, lakini muwajibike. Na leo pia asubuhi umelisema kule, jamani, tuwe na nidhamu. Tunajenga barabara haya, tunahitaji kuweka miundombinu pembeni, tushirikiane sote, tuwe na nidhamu. Na Mheshimiwa Rais, Ni haya mambo mawili makubwa, nidhamu na uzalendo, ndiyo inatofautisha kati ya nchi zilizoendelea na zinazoendelea. Na wewe dhamira yako ni kuipeleka Zanzibar kwenye nchi zilizoendelea. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Kwenye haya Mheshimiwa, sisi hatuna wasiwasi na wewe. Kama miaka 4 ndio hivi, bado miaka 6 huko mbele inshallah huko tutashuhudia makubwa. Sasa wale wengine waliokuwa wana nia mbaya ambao mimi sitaki kusema, Mheshimiwa Dira nawajua, watakuwa wana hiari moja kati ya mawili, aidha wakubali fedheha au wakubali aibu.
Dr. Mwinyi oye! Mama Samia oye! Miaka 61 ya mapinduzi oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa mawaziri wenzangu, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Mwenyekiti wa Bodi ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii, Mkandarasi, Mkurugenzi Mtendaji, wajumbe wa kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Mjini Kichama, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Wilaya ya Mjini, viongozi wote wa chama na serikali tuliokuweko hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa Rais, kazi yangu kubwa hapa ni kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, ili niweze kukaribisha uweze kuzungumza na wananchi waliokusanyika hapa katika hadhara hii ambayo inaendana sambamba na ufunguzi wa maegesho yetu haya tuliyoyazindua leo. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, kabla ya kufanya jambo hilo, ningeomba niseme jambo moja tu. Mheshimiwa Rais, tukitimiza miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kizazi cha tulio wengi tumekuwa wazuri wa kusimulia historia ya mapinduzi yale, lakini ukweli utabakia kwa kauli ambayo ulisema wakati ukizindua Baraza la 11 la Wawakilishi mwaka 2020. Ulisema imefika wakati kuendelea kuitunza historia ya mapinduzi matukufu ya Januari mwaka 64, lakini ni wakati sahihi zaidi wa kuyatafsiri mapinduzi yale kivitendo. Tuchukue nafasi hii kukupongeza, umekuwa mfasiri mzuri wa mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 64. Lengo kuu la mapinduzi yale, wanaofahamu kwa njia ya historia na waliokuwepo, azma yake moja kubwa ilikuwa ni kumkomboa mwananchi asiyekuwa na watu, asiyekuwa na heshima, aliyevunjika moyo na kukata matumaini, akapata heshima ndani ya nchi yake. Ni dhahiri unayoyafanya yanaakisi kumletea heshima mwananchi wa nchi hii. Tukuhakikishie, kama ambavyo wewe hutarudi na hujawahi kurudisha unyayo wako nyuma katika kuyalinda na kuyaenzi malengo ya mapinduzi yale ya Januari 12 mwaka 64, hakuna kati yetu atakayerudisha unyayo nyuma. Wanaosema waendelee kusema, wanaokebehi waendelee kukebehi, wanaofikia kutukana waendelee kutukana. Azma ya kuendelea kuilinda heshima ile ya Januari 12 mwaka 64, kwa sababu azma yake kubwa ni kwa ajili ya wananchi wenzetu, hakuna kati yetu atakayerudi nyuma. Maegesho haya yanaendelea kuimarisha mji wa Zanzibar. Mji wowote wa kibiashara lazima uwe na kitu kinaitwa CDD.
Hauwezi kuwa na kitovu cha biashara kama hiki cha mji huu halafu usiwe na maegesho. Leo eneo hili linakwenda kutengeneza heshima kubwa na kuhuisha mji wa Zanzibar kama kitovu cha biashara kwa maana Darajani. Nimalizie kwa kukupongeza sana chama changu, Chama cha Mapinduzi. Tuwe wawazi na tuseme kweli, nia njema hairogwi. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni ya wote, aliyekuwemo na asiyekuwemo.
Tukae. Maegesho oye! Malindi oye! Mapinduzi! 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 Asanteni sana Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Waheshimiwa mawaziri mliopo, naibu waziri wa fedha na naibu mawaziri wengine mliopo, katibu mkuu kiongozi na makatibu wakuu mliopo, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi na wakuu wa wilaya mliopo hapa, mwenyekiti wa bodi ya ZSSF, mkurugenzi mtendaji wa ZSSF na wafanyakazi wote wa ZSSF mliopo, mwakilishi wa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar ndugu Afadhali, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM na viongozi wote wa chama ngazi mbalimbali mliopo, natambua uongozi wa wilaya na mkoa wa Mjini, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, vijana wetu wa hamasa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Marhaba. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa mchana huu wa leo katika shughuli ya ufunguzi rasmi wa jengo hili la maegesho hapa Malindi, tukiwa katika maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana leo kwa kupata fursa ya kufanya shughuli mbili za kimaendeleo. Asubuhi leo tumefungua flyover ya kwanza hapa Zanzibar, na mchana huu tunafungua maegesho ya kwanza ya ghorofa hapa Malindi. Napenda kurudia kauli yangu kwamba huu ndio uongozi unaoacha alama. Leo wanaweza wasiyaone, leo wanaweza wasiseme, lakini ipo siku watakuja kusema. Ndugu zangu, kauli mbiu ya maadhimisho haya ya mapinduzi ya 61 mwaka huu ni amani, umoja na mshikamano kwa maendeleo ya nchi yetu. Kauli mbiu hii tuna wajibu sote kuhakikisha kwamba tunaitimiza, tunaitekeleza. Bila ya amani, bila mshikamano, bila ya umoja wa wananchi, maendeleo hayatopatikana. Haya yote tunayoyafanya ni kwa sababu nchi yetu ina amani na umoja na mshikamano. Wajibu wetu sote ni kudumisha amani yetu, umoja wetu na mshikamano ili tuendelee kupata maendeleo.
Wakati tunafanya kampeni mwaka 2020 tulisema kwamba yajayo ni neema tupu. Leo nathubutu kusema kwamba yajayo ni neema zaidi. Kwa nini nasema yajayo ni neema zaidi? Kwa sababu ndugu zangu, mtakumbuka niliwahi kusema kwamba nchi hii tutarudisha treni kutoka Malindi mpaka Bububu. Niliwahi kusema vile vile kwamba tutakuwa tuna teksi ndani ya maji za baharini. Niliwahi kusema vile vile tutakuwa tuna magari yanayotumia umeme. Kwa kawaida nikisema maneno haya watu wananiona napiga porojo za kisiasa. Lakini nilivyosema kwamba tutakuwa tuna madaraja au flyovers zinazopita juu, watu walidhani napiga porojo za kisiasa. Leo tumeweka jiwe la msingi na flyover inaonekana pale. Na haya ninayoyasema yajayo haya ni kwamba tayari sasa hivi ujenzi wa pale Maruhubi, kuna ujenzi wa bandari ya abiria. Pale ndio tutapopata teksi zetu. Mimi nikitaka kwenda kwetu Bumbwini sasa hivi situmii usafiri wa barabara. Napita baharini kwa baharini, naingia Bumbwini kwa wakati mfupi kabisa. Si dhana, ni mambo ambayo yameshaanza. Piteni pale Maruhubi mtaona ujenzi unaendelea. Ukipita pale mbele ya jengo la ile hoteli iliyokuwa inaitwa Africa House, sasa hivi kuna bustani inayojengwa, lakini itawekwa jeti. Madhumuni ya jeti ile ni kwamba kuwe kuna teksi za kupeleka watu kwenye visiwa vidogo vidogo hivi, teksi za majini. Haya si ya kufikirika ndugu zangu, yameanza kujengwa. Nilivyozungumza treni ya kutoka Malindi mpaka Bububu, niliwaita wale wakandarasi wa barabara hii. Maana sasa hivi hii barabara itajengwa kwa njia nne kutoka hapa Malindi mpaka Bububu. Nikawauliza, tunawezaje kuweka njia ya treni hapa ili nitimize ahadi yangu? Wakanambia tutapata tabu sana kwa sababu njia nyembamba, kuna majengo makubwa kule, fidia itakuwa kubwa sana. Nikasema hakuna shida, siku hizi teknoloji ni nyingi. Tukawatafuta ndugu zetu wako China huko, wakatuambia kuna kitu kinaitwa Train Rapid Transit. Maana yake nini? Maana yake ni matreni lakini yanatumia barabara hii hii ya lami, lakini matreni yatawekwa hapa. Matreni inaitwa Autonomous Train Rapid Transit. Kwa hivyo nikisema yajayo ni neema zaidi, ninakusudia ninachosema, siropoki tu. Asubuhi leo pale niliwaambia hichi mnachokiona kinaitwa flyover, lakini kuna mambo mengine yanakuja yanaitwa interchange. Mnajua maana interchange? Yale mabarabara ya hewani yanayopishana huko kwa huko, hayo ndo ma interchange hayo.